Ya watajiri na tribe ya maskini. So Ruto hawezi kuja kutuambia eti anaunganisha Wakenya na anajua vizuri anatuumiza kwa tumbo. Unatuambia ya kwamba umerudisha unga up to 100. Hiyo 100 nitatoa wapi kama makazi hatuna? You must create jobs first, ndio watu kituambia umerudisha chakula chini, tutakuwa tunaona yenyewe ni ukweli. But sasa hivi unaniambia umerudisha unga chini na sina kazi. Ama mimi nimebarikiwa niko na kazi, mwenzangu yule ana kazi, atapata hiyo 100 wapi ya kununua hiyo unga? So tribe ambayo inafaa tuongelelee kama Wakenya ni tribe mbili tu, ya utajiri na umaskini. Sisi kama maskini tunaweza fanya aji hadi ama tajiri watusikize, warudi huku chini watusikize. Unaona, hiyo ndio kitu ambayo inafaa tu, lakini haifai tuongelelee sisi kama Mirima, sisi kama Western Kavirondos, sisi kama what. Hiyo haifai kabisa katika nchi.
Let me ask you, my brother, according to your information, who do you think is not tribal?
Yeah. Sincerely speaking, in Kenya, I'm sorry to say this, but nimejua kuna wengine watanipiga kisiasa sana. I think mtu ambaye si tribe kwa hii Kenya ni Raila Amolo Odinga. Na nasema hivyo sababu hivi. Wakati Uhuru, wakati let's start from Kibaki. Wakati Kibaki na Raila walikuwa nusu mkate, appointments za Raila zilienda hadi Central. Nakumbuka akina nani wakiwa ministers walikuwa wanaitwa akina nani? Nyaga.
Nyaga,
Nyaga alikuwa ODM, alikuwa minister. Alipeana Kenya mzima.
Najib Balala, Charity Ngilu,
Najib Balala from Coast, Charity Ngilu from Ukambani, huku kwa Woria wote alipeana, Kisii, wapi, Uluyani. But angalia ministry za nani, za Kibaki mingi zilienda wapi? Central. Kuja hapa kwa hii maneno ya Raila Ruto. Wakati Ruto ameenda kuona Uhuru, amepeana watu wangapi? Watatu.
Watatu.
Wote ni kabila gani? Kikuyu. Kunayo kabila yote ali mix?
Ni majina ni watu wa kutoka mkoa wa kati.
Murima. Sisi kama Murima. Angalia kwa Raila. Kwa hizo position sine ambaye amepewa, kuna Mjaluo, kuna Mluya, kuna Msuba, kuna Mcoast.
Msuba.
Amepatia Mjaluo mmoja ambaye hata huyo Mjaluo tunashuku ni Mluya. Huyo Msuba ambaye watu wanasema eti ni Mjaluo ni Msuba. Na nini Msuba? Minister of Finance ni Msuba, si Mjaluo.
Huenda tukisoma historia ya Kenya, pengine mkuu wa sheria peke yake.
Yeah. Ni mkuu wa sheria peke yake ndio Mjaluo original. So huyu Raila amegawa vitu zake vizuri, lakini unapata wengine wanaenda na kabila yao. So me I think mtu ambaye si mkabila katika hii nchi ni Raila Amolo Odinga, sababu ukifuatilia appointment zake kutoka mwanzo wakati alikuwa anaanza hadi wa leo, unapata anaangalia kila mtu mahali popote.
Lakini pia katibu, nikiongeza, pia rais wetu William Samoei Ruto amejaribu sana, kwa sababu tukiangalia katika uongozi wa jeshi humu nchini amejaribu sana kwa nini wa kwanza tukisoma pale mbele unapata majenerali wengine kutoka kabila zingine hawakuwa wanafikia pale kuwa four star general, lakini Ruto alijaribu, tukaona Ogolla akakuwa CDF.
Yeah.
Amejaribu pia katika hii wizara ya fedha. Marais ambao tumekuwa nao wanajaribu ya kwamba waziri wa fedha atoke katika kabila yake, waziri wa ulinzi atoke kabila yake, na unaona Daktari William Ruto amejaribu vio kama hivyo amegawa katika kabila zingine. So Pengine kwa upande wangu pia naweza sema Mheshimiwa Rais wetu William Ruto pia amejaribu kudistribute power across the country.
Bwana Spika, wewe ni mtu ambaye unashughulika na sheria.
Tukiangalia tu.
Usidanganye viewers.